Hii ndiyo hali halisi ya mapambano ya kila siku kati ya magenge yanayowania kutawala. Kila unapotazama kuna ushahidi wa mapambano. Eneo hili wakati fulani lilikuwa na watu wengi, lakini leo limebaki mahame. Tuko na kikosi cha polisi cha Kenya kinashika doria hapa kama sehemu ya jitihada za kimataifa kurejesha amani na utawala wa sheria. Muda si mrefu tukaanza kushambuliwa. Tunapigwa risasi hapa na genge moja, risasi zinatokea upande ule, askari hawa nao wanajibu mashambulizi. Tazama hili tena, mwili wa binadamu unaungua pale katikati ya barabara. Haiti ni taifa linapitia wakati mgumu. Majanga ya asili na utawala mbovu ni chanzo cha anguko lake. Vikosi vya Kenya vinafanya kila liwezekanalo, ila wamezidiwa. Hiki ni kituo cha polisi cha zamani ambacho wamekichukua tena.
You were promised 2,500. 6 months on, no one's been deployed. Why is that?
I can tell you that MSS is a unique mission. It has never been done the world over. This is the first of its kind, and anything new comes with challenges. That one we have to accept.
Machafuko yameenea kila mahali na kwa kila ngazi ya maisha, hata kwa wale ambao ndio kwanza wanaanza maisha. Shaina ana miaka 2 tu. Yeye ni kama watoto wengine 760,000 ambao wanateseka na njaa nchini Haiti. Vita vya magenge vimezuia mama yake kutafuta chakula. Anaomba machafuko yakome upesi, lakini hali inaendelea kuwa mbaya kila siku na kuna hofu ya kupoteza kizazi chote.